Mwaka jana tulishiriki, wanafunzi wetu hasa wa Bachelor of Economics and Finance walishiriki kwenye yale mashindano ya simulation ya Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam, ambayo walikuwa wanafanya mashindano kuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza faida kubwa zaidi kupitia kushiriki kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo yule mwanafunzi anaamka asubuhi anaangalia kampuni hii ndio inafanya vizuri, nikinunua hivi nitafanya hivi. Kwa alifanya hivyo kwa kipindi, over a period of time, na wengi walifanya vizuri sana. Wa kwanza kabisa alitoka Dar es Salaam IFM, na katika top 30 tulikuwa na wanafunzi wengi sana. Ile inakuwa wanafanya uhalisia wa kama ameshaenda kwenye soko, anafanya share za ukweli ukweli, makampuni ya ukweli ukweli, anafanya kwa uhalisia na unamuona ambavyo anatengeneza faida, na walipata tuzo. Lakini pia wanafunzi wetu wameshiriki kwenye mashindano ya TIOB Scholar Challenge, Banking Challenge ambayo wamefanya mwaka jana 2024 na wamefanya mwaka huu 2025. Katika miaka hii yote miwili IFM ndio imeongoza. Jana nakumbuka kuna waandishi wengine walinihoji, niliwatajia wanne tu, lakini kumbe huu mwaka wa 2025 katika zile top 10 ya wanafunzi kati ya 3,500, sio wanafunzi wachache, na wa vyuo vingi zaidi ya 50 zikiwemo universities na higher learning institutions. Kwa hiyo wanafunzi wetu walifanya vizuri sana. Wa kwanza kabisa alitoka IFM, katika wa kwanza mpaka wa 19 wote wametoka IFM na wameshiriki kwa ushindani mkubwa.